Msimamie wote. Haya. Waziri Soipan Tuya, waziri wa ulinzi, waziri wetu wa East Africa na ASAL Areas School, Beatrice Askul, Mheshimiwa PS wetu Umi Bashir, Governor wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich, Senator wetu Lomenen, waheshimiwa wakiongozwa na Kamket, MCAs wetu wote na maspeakers, viongozi wa serikali wa tabaka mbalimbali, wazee, vijana na wamama, amjambo. Wamevumilia sana for a long time. Ilikuwa ni nia yetu kwamba by this time tukuwe tumemaliza, lakini ilichukua muda kidogo. So I will be very very brief so that our chief guest aseme machache, alafu tumalize mkutano. Ya kwanza, ningependa kuwajulisheni kwamba hapa tumekuja na viongozi kutoka serikali kuu, na tuko na kwa wizara. Nimekuja hapa na DIG wetu wa Police, Administration Police, Bwana Gilbert Masengeli. Pigia makofi. Mnajua Masengeli? Huyo ni DIG wetu wa Administration Police Service. Asante sana DIG. Tumekuja pia na Principal Administrative Secretary wetu Beverly Opora yuko hapa, na pia tuko na NCIC Jaila, asante sana Victor, na pia tuko na Acting Emmanuel Langat, pigia yeye makofi. Asanteni sana. Pia tumekuja leo na wenzetu kutoka serikali kuu. Tuko na PS wetu ambaye anasimamia mambo ya culture, na nilimwambia twende leo hapa ndio uone vile culture ya Pokot na Marakwet na Turkana na Tugen bado ni strong, na akuja aone kwa sehemu hii. Mheshimiwa PS Umi Bashir, ningependa wasalimie nyinyi kwa dakika 2.
God is good. Watu wa Kolo, jambo. Mimi ni katibu mkuu katika Wizara wa Utamaduni na Turathi na Sanaa. Natoka kaunti inaitwa Wajir. Nimekuja kuwasalimia na kuambia waziri wetu Hannah Cheptumo amesema ya kuwa tutakuja kufanya cultural festival hapa ya nguvu ya kuwaunganisha watu wetu wote wa Pokot, wa Marakwet, wa Turkana, na tufanye festival ambayo itatuletanisha wote pamoja. Mmekubali hiyo? Sisi kama serikali kuu, ningependa pia kusema tuko chonjo katika mambo ya software of the country kulingana na hardware of the country. Jenga manyumba kila pahali, lakini utamaduni wetu ndio inatuletanisha, inatufanya tuishi pamoja, tupendane, si ndio? Na mimi ningependa kuwapongeza sana kwa amani uliomo hapa. Waziri Cheptumo awasalimia, Mungu awabariki na nawapenda sana.
Ngile macha mkwa chepyosoni nya. Ngumoro poke kwa kile. Lakini kasi wa mren chomi yu rosengo kelat le. Chepyoso chi nyenyi wena. So na tutaingiza yeye ndege aruke. Akipita hapa Barbelo ni ngumu. Nataka nikaribishe pia Waziri Beatrice Askul aongee kwa dakika 2 kuwasalimia, alafu tuseme pamoja.
Sasa hii maneno sawa, kwa sababu ya muda. Cabinet Secretary wa East Africa, hii bendera iko hapa ya blue hii. Sasa mimi niko kwa hiyo wizara ya East Africa, ASALs and Regional Development. Asante sana ndugu wetu Waziri Murkomen kwa sababu ya haya. Asante sana dada yetu kwa sababu tuko hapa kwa mazuri kwa watu wetu na kwa sababu ya hii nchi. Kitu moja ninaongea wazi ni experience niko nayo juu ya mambo haya tumefanya.
Actually tunajua Turkana imekuwa na shida na kaunti fulani kwa muda mrefu, na hata hii mambo yenye tumekuja kufanya leo hapa, Waturkana na Pokot na Mara, ninasikiza sasa ya tuseme nini baba, mbali tunafanya nini? Tunashukuru. Mambo haya ni mazuri, na kwa sababu hata kisiasa, kwa sababu muda si kwa upande wetu, kwa sababu ya shughuli zingine tuko nazo. I want to be very brief. Waziri, wacha nikwambie ukweli, tukiwa hapa, mimi ni mtu ya broad based. Nimekuja kwa utaratibu iliyoko kati ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa hayati baba yetu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kura ya rais, kama sisi wana wa ODM, kura ya rais yenye baba yetu alikuwa anapata kwa hizo mamiaka zote, mnajua Turkana County kura mingi ilikuwa kwa hiyo sehemu kwa muda mingi sana, na UDA ina wafuasi wake na ODM kwa hii utaratibu ina wafuasi wake. Ninaomba sana tuwe pamoja ndio rais apate hizo kura zote. Halo, nasema ni halo, mnasema yes. Halo, halo, ile kura ya baba yetu marehemu mnaitaka ama hamtaki? Mnataka ama hamtaki? Kwa hivyo hiyo kura tuombee sana watu wetu wajitokeze kwa wingi vile huwa wanafanya, wakuje tuongezee Mheshimiwa Rais William Ruto kura yake. Na hapo ndio tuliwachwa. Sisi ni watiifu wa baba, tulielewa vizuri. Akisema ruka unasema ubali gani? Wakati alisema ingieni kwa serikali tukasema tuko tayari. Kwa hivyo hakuna shughuli iko hapo. Nashukuru Mungu sana kwa mambo haya. Sisi na Pokot, mheshimiwa, hawa wanapiga, tutang'ang'ana hapo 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 mahali penye mpo. Tuko hapo pamoja. Halo. Asante na Mungu wa mbinguni awabariki.
Pigeni makofi ya dada yetu Beatrice. Pigia makofi dada Beatrice tena. Asante sana. Tutamwachilia kwa sababu anaenda mkutano mwingine huko Aro. Allow me to say a few words kwa speech kidogo nimeandika. I'm pleased to join you today in the launch of this Kolowa sub-county. Now, I am particularly delighted because the establishment of this new sub-county will consolidate the significant gains we have made in securing the region while bringing essential government services closer to the people. Great effort to correct historical injustices. This is decades of historical marginalization that have affected this region and other undeserved, underserved parts of the country. It is clear indication that the leadership of His Excellency President William Ruto is dedicated to bringing services closer to the people. Through this process, we have established Civil Registration Services Center here in Kolowa, and now mtakuwa mnapata birth certificate hapa hapa Kolowa hapa kupitia hiyo establishment, na mnapata pia critical documents including death certificates. Tumetuma pia teams ya kuangalia mambo ya National Identity Card, na kwa siku zijazo iko mbele mtakuwa mnapata IDs hapa hapa Kolowa, mnapewa ID. We have operationalized 2 divisions, 9 locations and 25 sub-locations across Baringo County, bringing government services closer to wananchi. I know Mheshimiwa Kamket alisema kuna yale bado inabaki na tutajikaza kuhakikisha kwamba tumeoperationalize. Allow me also to take this opportunity to sincerely thank the people of Kolowa and the entire Tiaty community for cooperation and unwavering commitment to peace. Your voluntary surrender of illegal firearms and ammunition, as well as your support to our security agencies in recovering additional weapons, has played a critical role in the region. Valley Belt, because of the unwavering support of the people of Baringo, Elgeyo Marakwet, Turkana, West Pokot, who have worked hand in hand with the security agencies to make sure that we are operating in peace. Mimi nataka kusema mambo ya usalama katika Kerio Valley imewezekana tu kwa sababu viongozi na wananchi wameshikana na kitengo cha serikali mambo ya usalama ikiwa pamoja na wa defense team, multi agency team, kuhakikisha kwamba tunatafuta amani pamoja. Na kwa hiyo nataka niwapongeze sana nashukuru sana machiefs wetu. Leo tunapatia hawa machiefs 81, tumewapatia 81 of, na tutawapatia wenye hawatakuwa wamepata, tutaongeza mpaka tuhakikishe wote wamepata. Nia yetu ni kufanya kazi kwa karibu na wa chiefs, assistant chiefs kupitia jukwaa la usalama. Tulisikiliza yale walituambia, tumetekeleza yote ambayo waliomba, na mimi nawaomba sana tushikane pamoja kuhakikisha tunaishi kwa amani. Watu wa Baringo hii, watu wa Tiaty, watu wa Baringo North, watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa West Pokot na wale wa Turkana. Mimi nataka niwaambie ile operation inafanywa katika hii valley itaendelea mpaka bunduki zote zitakuwa zimetolewa kwa mikono ya wale majambazi ambao wako na bunduki. Kuna zamani tulikuwa tunafanya operation na kuondoka, lakini operation team itaiwajulishe kwamba tunaongeza hawa, tutaongeza team ingine itakaa huko Samburu, tutawacha timu ingine hapa katikati na timu ingine itaenda upande wa Turkana. Kuenda mbele by December, ile effort imewekwa kwa operation itakuwa tripled, kwa sababu tutakuwa na 3 teams ambao watafanya kazi hiyo. Kwa hivyo hakuna penye serikali inawacha nyinyi, na turudi nyuma kwa kuondoa bunduki. Tunataka tuwaombe tu kwa heshima, kila mmoja ashirikiane na kitengo imeondolewa. Pia nataka niseme kuna mashule ambayo ilikuwa mwambia tayari Mheshimiwa Soipan ashirikiane na Ministry of Education ndio tumalize ujenzi za hizo mashule. So we are sure of where we are going. Kusonga mbele, tunataka tumekubaliana kwamba tutaketi chini na hawa viongozi kuweka ile inaitwa Marshall Plan ya Kerio Valley ili kuhakikisha kwamba barabara zetu zinatengenezwa, mambo ya irrigation inafanywa, there are major roads ambayo lazima ifanywe kwa hii Kerio Valley yenye italeta amani karibu, mambo ya maji, mambo ya network kwa sehemu hii, mambo ya masomo, kuhakikisha watoto wetu wanasoma, tunaweka kibao mbele kuhakikisha mambo ya usalama inadumu. Ninawaomba wasichana kwa kubadilisha dunia hii. Pia ninawaomba kwa heshima, kila mmoja achukue documents ya serikali. Tumeweka mikakati kila mtu apate ID na apate voters card. Let us take advantage of that opportunity, kila mmoja wetu apate ID na apate voters card. Kwa sababu ninaokoa wakati, ningependa kusema tu kwamba atere kwa ngalechu kamwa katelana kwa kola kekonun kityolin kile kau atere kwa so mbachinyo kibwote kile pengine kakirichaba operation yole kidogo ato kai December kakiba elections leo kwa kile tinga sare tinga ngo bunduki tinga ngo risasi. Mimi nataka niseme wale wanataka kurudi kwa biashara ya kuuza bunduki na risasi tunawajua, usijaribu hiyo mwenendo. Wale wanataka kujaribu kurudi tena hii biashara ya kuuza ng'ombe yenye imeibwa lazima ikome. Ndio sasa tufungue masoko zetu, watu wafanye biashara yao, kwa sababu tunataka kuangamiza wale ambao wanafanya biashara ya kuiba ng'ombe, ya kununua ng'ombe yenye imeibwa kufanyia biashara ati kuendeleza mambo ya usalama mpaka Kenya isonge mbele. Pia kuna MCA hapa alisema mnahangaishwa kwa hapa, ni ukweli, na kuna mikakati kwa Ministry ya Wildlife. Mtu yoyote mwenye crops yake imeharibiwa lazima alipwe na serikali kwa sababu ako na haki. So make sure mumerecord, wewe ni MCA, record ile yote unaona imeibwa, wewe weka kwa record, huyo mtu atalipwa na atalipwa fidia vile inafaa. Lakini atuchukue mshale uende upige ndovu, my friend, jaribu hiyo, utalala huko jela wakati mwenzako analipwa pesa yake kwa sehemu hii.
So usijaribu ati unapiga mshale ndovu. Ndovu sio kitu ya kununuliwa kwa pesa chache. Hiyo ndio inaleta pesa mingi ya utalii katika taifa letu. Kwa hivyo tutalipa wananchi wetu wenye wanaumizwa na ndovu kwamba pia inaelekeza kwa njia inayofaa. Mwishowe, mimi nimesikia kuna mjadala inaenda wahuni goons ambao wanahangaisha wananchi kwa mikutano haswa ya kisiasa. Ya kwanza nataka niseme ya kwamba wahuni hawakutokea ati walifika kwa Ol Kalou ama ati wahuni walitoka mwaka jana. Hawa goons wamekuwa kwa Kenya kwa miaka 10, 20 wakitembea na wanasiasa kwa siasa zao. Wamehangaisha kwa watu kwa siku mingi. Lakini ni serikali hii peke yake ndio imetangaza wazi na kuongelea kusema itapigana na kumaliza mambo ya wahuni. And I want to assure the people of Kenya that this country is safe. Tuko hapa saa hizi kwa amani kwa sababu tulipigana na bandits. Tuko amani kwa Kenya, borders ya Kenya, kwa sababu our defense forces and our security forces are protecting our country against the terrorists including Al-Shabaab. Hii goons kidogo mnatembea na hawa na mnaita watoto wetu, sijui vijana wetu. Last year mlikuwa mnaita vijana yetu. Miaka iliyopita mlikuwa mnaita heroes. Saa hizi kwa sababu goons is not a good thing. In fact, there is a very stupid man called Rigathi Gachagua. He likes talking about me. Juzi aliongea kuhusu mimi 388 times. Lakini wakati alikuwa deputy president, wakati kulikuwa na maandamano 2023, wakati Raila alikuwa amepoteza uchaguzi, yeye alikuwa anaamka asubuhi mapema saa 11 asubuhi kwenda ofisi kupanga wahuni wapige Raila na ile timu yake ya opposition siku hiyo. Kapanga Guru mbuzi yake. Kwani siku hiyo hakujua kwamba Uhuru ni mtoto ya kutoka mlima? Saa hizi ndio kichwa yake imefunguka kwamba goons yenye alikuwa anapanga akiwa deputy president ndio saa hizi amejua kwamba goons ni mbaya. He thinks, I want to tell Rigathi Gachagua, the way you are organizing goons as a deputy president and organizing goons to invade people's farms and to disrupt maandamano, you think that everybody is like you. So you think I'm doing what you are doing. I am different. I was brought up differently. I have different values. I'm a Sunday school teacher. I'm not like you. And because Rigathi Gachagua has become a master of hypocrisy, he is a man who speaks yesterday. I want to tell him with no uncertain terms that he is a man to hold any office in this republic. Na kwa sababu yeye amekuwa impeached, he thinks that he can now anatuharibia majina kila mahali akizunguka Murkomen this, Murkomen that. Let me tell him that we will deal with goons, and we will deal starting with your goons. From your doorstep, we will make sure that those goons are dealt with. And even hiyo maneno unasema ati unapanga vijana ati watakuwa wanatembea kuintimidate watu ambao hawakubaliani na wewe kisiasa. Nilisikia vile uliongea jana. Unajaribu kuita wale ambao wana mwelekeo tofauti ya kisiasa kuliko wewe, unawaita wasaliti. Umeanza kuita machiefs, unasema tunataka chiefs. I know what you are doing, Gachagua. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at. Oh, Waziri, you know very well that for as long as I'm sitting in this office, you are to continue in the Republic of Kenya. Wewe ni nani? Wewe, who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. My friend, we will deal with you. Don't come here utuambie ati story nini nini. Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Yeah. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen. Na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza. Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma. We are not joking in this country. And this nation is not a place where people are playing. We are security ya nakuja kuchezea hapa. Kwa hivyo sitaki kusema kupita. Huyu mtu tumnyoroshe ama tusimnyoroshe?
Yeah, mtu mwenye hawezi kanyaga ofisi yoyote. Huyo mtu alikuwa impeached zamani. Unaona vile anarukaruka, anaruka tu, hawezi simama kwa ofisi. Hata kusimamia komiti ya kujenga choo hawezi kupewa, kwa sababu kikatiba hawezi shika pesa ya mtu. Huyo ni mkora, na huyo mtu ni muongo. Na ukiona amezungusha kichwa hivi, ni uongo mingi ndio umejaa kwa hiyo kichwa. And we will not allow him to continue misleading this country. Niseme nisiseme? Acha tu ajaribu mambo ingine. Kwa hayo na mengi, tusimame wote tukaribishe Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Soipan Tuya ambaye ni chief guest wetu. Akimaliza kuongea atapeana official instruments kwa DCC wetu wa Kolowa Sub County. Mungu awabariki.
Tuketi tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Murkomen. Waheshimiwa wengi ambao wako hapa, tuko na gavana wetu wa Elgeyo Marakwet County, mbunge wetu host Mheshimiwa Kamket, na wabunge wengine wote ambao wamejumuika hapa siku ya leo, DIG wetu Masengeli pamoja na security team yote tunaona wamekuja kwa wingi, waheshimiwa MCAs, the clergy, wakilishi mama, wazee na vijana wa Kolowa na Tiaty County. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Enda suba. Suba nabo. Enda kwenya. Asante sana. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu wakati umeyoyoma sana. Na Mheshimiwa Kamket amenikaribisha huku mara nyingi, lakini sikuwa nimejua ameokoka. Sasa sikukubali. Sasa hata leo ningelala Tiaty, lakini nikikuja sikujua ameokoka. Sasa nitaongea tu kwa marudi, alafu tutakuja kuongea mambo mengi. Si namna hiyo? Bwana asifiwe kwa wokovu wa Mheshimiwa Kamket na wengine ambao wameokoka hapa. Mimi najua Mheshimiwa Lomenen, tulikuwa na yeye bunge. Bwana asifiwe kwa Mheshimiwa Lomenen. Na nani mwingine? Aya, asante sana. Oh yeah, Mheshimiwa Magila, Bwana asifiwe. Aya, asante. Please allow me to say, Mheshimiwa Murkomen, congratulations, my colleague, you're doing within the Ministry of Interior and National Coordination. The convening of this forum, which brings together what would have been called yesterday warring communities, is very commendable. And today's unveiling of the Kolowa sub-county is unprecedented. It is highly commendable. I am told Kolowa was one of the stations which were no-go zones because of insecurity. So today we mark a very, very huge milestone. And I want to say that as we launch the Kolowa sub-county, which follows a phase of Pokot, Turkana, the communities in Baringo County, Elgeyo Marakwet, I am happy to say that today's event is one of our consolidation phase, where after we have restored peace, we are here to make sure that we secure the gains.
And translate the gains into peace dividends for the residents of the Kerio Valley population. The peace dividends will be seen through education. We want accessing uninterrupted education. We want to make sure that the residents of Kerio Valley have access to quality, safe water for the people and for the animals. And for the people of Kerio Valley to join the rest of Kenyans in ensuring food security in our country. The great achievements that we are marking today is as a result of a very well-coordinated interagency operation under the Maliza Uhalifu operation, which is a multi-agency Operation Maliza Uhalifu, multi-agency between the Kenya Defence Forces, DCI, and the National Government Administration. And although we are still having a few isolated incidents of insecurity, we are saying that today's activity is a great milestone. But we are telling our security agencies not to rest, the vigilance very high, to deal with criminality and to eliminate banditry and insecurity once and for all. And I want to say that for the Ministry of Defense, the Ministry of Interior, and indeed the Kenya Kwanza administration, the ultimate success will be measured not just by reduced attacks, but the return of children to school, by the safer mobility of citizens, reliable supply of water in Kerio Valley, access for human and livestock, and renewed trust on the human security. The kinetics alone are not sufficient. We have to complement this by a community-focused initiative that ensures the sustainability of what multi-agency approach. I want to assure the people of Kerio Valley and indeed the whole of the North Rift that the activities of KDF in support of the Ministry of Interior and other agencies, the activities of the Kenya Defence Forces around the humanitarian civic action, which include construction, renovation, and rehabilitation of schools, the boreholes, the work by our KDF engineers of reopening and developing security roads. I want to assure the people of Kerio Valley that the KDF is steadfast and committed to continue with these initiatives. Na ningependa watu wa Baringo na kaunti zile zingine tuwaombee wanajeshi wetu, wamejikakamua, hawalali ili sisi tuwe na amani. Kuhakikisha na kuwapongeza wale ambao wako hapa. Kambi yetu hapa iko karibu 5 kilometers away, ambaye inaongozwa na Lieutenant Colonel Muthaura, nafikiri yako hapa na maofisa wengine. Tafadhali tuwapigie makofi wanajeshi wetu kwa ile kazi wanafanya, na tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu. So as I conclude, I want to say that today's launch of Kolowa Sub-County is not a mere administrative restructuring. It is about enhanced government presence. It's about service delivery closer to the people around the Kerio Valley and the North Rift. And to congratulate you, Mheshimiwa Murkomen, because today's launch of Kolowa Sub-County is a direct product of the very zealous exercise that you undertook across the country under the Jukwaa la Usalama process. And we want to make sure that we safeguard the milestones that we are marking today. Progress recorded today is a clear demonstration that security operations coupled with community cooperation and development interventions are mutually reinforcing and must be carried hand in hand, and not to overemphasize the fact that what we have to do is to secure the gains. Nikimalizia kwa machache tena kwa sababu ya wakati, niseme ya kwamba kuchukua kingine kubwa ambaye rais alichukua ni kuhakikishia Wakenya ya kwamba mambo ya banditry na mambo ya utovu wa usalama will be a thing of the past. Na tunaona ya kwamba the resolve that the president made is bearing fruit. And I want to encourage all the stakeholders, let us support the president in ensuring that the little incidences that we still have around, our political leaders, please let us support His Excellency the President. Let us preach peace during the day. Let us preach peace during the night. Our political leaders, we want to beseech you, tuhubiri usalama usiku. Nafikiri tunafurahia wote kuona jamii zote, Turkana wengine wote wakiwa pamoja. Hawa jamii wamekuwa wakiitanishwa na vita. Watu wa Tiaty, tunataka kuendelea kuitanishwa na vita? Tamka mambo ya vita ama ni maendeleo? Ukiniona hapa na uone Mheshimiwa Murkomen, Mheshimiwa Rais ametutuma hapa. Akisema ya kwamba aliapa ya kuwa mambo ya banditry na utovu wa usalama will be a thing of the past. Please let us join His Excellency the President in ensuring we sustain this peace. Na ili iwe mambo ambayo tunaongelea hapa, na nimefurahi sana, ni kusema ya kwamba watu wa North Rift na Kerio Valley wanataka maji. Watu wa North Rift na Kerio Valley wanataka mashule. Sisi wengine wanataka kuungana na Wakenya wengine kupata hata affordable housing average iweze kufika hapa. Na ya muhimu zaidi ambaye nimesikia hapa nikiwa mama, mimi nataka kuona masoko yote na Wakenya wengine kujenga uchumi wetu, na hatutatoboa hiyo bila amani. Kuna mtu mwingine juzi alijitaja na anasema yeye ni kiongozi, Rigathi Gachagua. Alienda kuongelesha Wamasai pale Narok, akawaambia eti wafugaji wamezoea umaskini, wacha wabaki na umaskini wao. Ati Rigathi anasema wafugaji wamezoea kuishi kwa nyumba ya manyata, they don't need dignified housing. Tunataka kuambia hawa viongozi ambao wanadharau Wakenya wengine na kuendesha maneno ya ukabila, they have no space in a new democratic Kenya. Leo tunasema watu wa Kerio Valley wanaungana na Wakenya wenzao kwa ile safari ambayo tunaenda Singapore of an industrialized Kenya. Ama watu wa Kerio Valley mnasema namna gani?
Sisi hatujazoea umaskini, hata kama tumekuwa na umaskini, lakini tumesema enough is enough. Sasa tumepata amani. Sasa wananchi wafugaji wanashikana mikono pamoja, na tumeona viongozi wa jamii zote wameketi hapa, tunatembea na Kenya, Wakenya wengine. Tangu Kenya kupata uhuru, serikali ya Kenya Kwanza imetambua mtoto mfugaji ni nani, na imetambua ya kwamba wafugaji ni watu wa maana katika nchi hii. Mimi nikisimama hapa, mimi ndiye mfugaji mama wa kwanza kuketi katika meza ya cabinet, ambapo uamuzi inafanywa wa kugawa rasilimali ya nchi, na hakuna mtu atatuambia tena ya kwamba eti wafugaji wamezoea umaskini, kazi yao ni kupambana na banditry. Tumekataa hiyo kabisa na tunasema washindwe kabisa. Ama nyinyi watu wa Tiaty mnasema namna gani? Washindwe kabisa. Mfugaji ndiye anakalia kiti cha Ministry of Interior. Siku ya leo mtoto mfugaji kutoka Turkana, yeye ni waziri. Siku ya leo mtoto mfugaji yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Simuseme Bwana asifiwe. Na sisi tukiwa wafugaji, we are not going to isolate other Kenyans. We will not join the chorus of negative ethnicity. Nafasi ya maendeleo, haijalishi ni kabila gani, haijalishi unatoka sehemu gani ya Kenya. Sisi tunasema tunatembea na Wakenya wa ukabila, tunawaambia they have no space. And as a CS for defense, together with my brother CS Interior and our security agencies, we will not stand by as we see a few individuals taking our country down a dangerous trajectory of conflict, wakati ambao tunamaliza uhalifu sehemu ambazo imekuwa tata na utata mwingi. Wacheni nimalizie hapa nikisema ya kwamba tumefurahi. Roll out all the other units, the administrative units ambazo umepanga, zile ambazo zilikuwa gazetted but not operationalized. Please make sure they are all operationalized so that government can get closer to the people. And we are going to work hand in hand in delivery for our people. Mambo ya stima, mambo ya chakula, tumesikia kuna njaa hapa, tutamfikishia waziri mwenzetu Ruku, na ninajua Mheshimiwa Murkomen utashikilia hii nchi, wale ambao wako na shida ya njaa. Asante kwa computers hizo, motorbikes na hiyo vitu vingine yote ambayo tumeweza kuwafikishia wakazi wa siku ya leo. Nilitumwa na salamu ya rais nikienda kumalizia. Watu wa Kerio Valley, mnataka salamu ya rais? Mnataka salamu ya Rais William Ruto? So nimwambie mumesema nini watu wa Kerio Valley? Hapana, sijasikia. Rais ambiwe nini? Haya, Mungu awabariki sana.
Asante, asante, asante. Kwa sababu ya muda, pigieni makofi Waziri Soipan. Tungependa kurecognize families. Mheshimiwa Kamket, kwanza nasema pongezi sana, you've done a good job. Your building ni mzuri. Nimeambiwa kuna families nne walitoa shamba yao. Yeah. Alice Seronei, Mary Kakuko, Rafael Kaneko, Thomas Lomertepa. Hao wote tunasema pongezi, na kupitia mheshimiwa wenu nitatafutia hawa kitu kidogo kidogo ya kusema asante kwa serikali kwa ile kazi ya walijitolea. Alafu kwa wale kwa kalana kamgeta tike. Kala pita bi. Takipita bi waziri nyaba usalama. Ha? Ukweli ukweli?
Na mtafanya kwa amani, sawa? Haya, tuki na watu wenye wako hapa. Kwa hivyo nataka nikaribishe waziri tupeane the coat of arms. Beverly, you can proceed.
Wapi makofi kwa waziri wetu? Basi mgeni wetu wa heshima Mheshimiwa Soipan Tuya, sub-county led by the regional commissioner, sub-county ya Kolowa ilifuata utaratibu, ilichapishwa kirasmi katika gazeti kuu Kenya Gazette, na hivi leo kupitia hayo yote ni furaha yetu ya kwamba unazindua rasmi sub-county ya Kolowa. Tumpigie makofi. Hiyo inapeanwa ni coat of arms kuhakikisha wa eneo ya kupeana huduma ya serikali kuu na ni kitengo ya sub-county katika wizara yetu ya ndani na masuala ya kindani na pia national administration. Pia wamepewa bendera kuhakikisha ya kwamba ama kudhibitisha ya kwamba sasa serikali ya Kolowa na serikali kuu kirasmi iko hapa Kolowa. Basi wimbo wa taifa.